Ni wakati mwingine ambapo tumepata fursa ya kujiunga na kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Leo nimevaa viatu vya Daktari Elizabeth Kilili kwa sababu maalum ambazo imebidi nivae mimi hivyo viatu. Namshukuru sana Mungu kwa kupata hii nafasi. Naitwa Caesar Masisi na niko hapa leo kuzungumza jambo kwa ajili ya wewe kuhusu vipodozi bora kabisa vya Grace Products Limited. Grace Products Limited ni kampuni ambayo inatengeneza vipodozi vya asili ambavyo vinaweza kufanya ngozi yako, nywele yako kuwa mororo, na vipodozi ambavyo wanasema vinakata cross a family, yani kwamba ni vya baba, mama, babu, mjomba, bani, wote familia nzima wanatumia vipodozi hivyo, yani bidhaa za asili. Ukisikia vipodozi usianze kufikiria ukiwa mwanaume unaanza kujipodoa. Kipodozi maana yake ni kwamba yani ni kitu chochote ambacho kinasababisha muonekano wako unakuwa sawa, maana yake kinapodoa. Kama hata ni dawa ya mswaki. Dawa ya mswaki ni kipodozi kwa sababu ni cosmetics kwa Kiingereza wanasema. Kwa hata dawa ya mswaki ni kipodozi. Kwa hiyo kama dawa ya mswaki ni kipodozi, basi unaposikia mtu akiongea habari ya kipodozi, haina maana kwamba ni swala la kujipodoa kwa sababu yeye ni mtu wa jinsia ya kike. Naitwa Caesar Masisi. Leo niko na Grace na Asili Yangu, lakini niko kuzungumzia mambo fulani muhimu sana leo na nataka wewe uyasikilize. Unajua bidhaa ya Grace, yani unapoongelea bidhaa za asili ni zaidi ya vipodozi. Vipodozi vyote watu wanatumia ili ngozi tu ing'ae. Anajipaka namna ili ngozi tu ing'ae, aonekane na mtu kwamba hii ngozi imefanya nini, imeng'aa. Lakini pia anaweza kuchukua dawa ya mswaki, apige tu namna hii, cosmetic brushing wanaita, akapiga tu namna hii kwa sababu tu watu waone meno yanang'aa, lakini hakuna zaidi ya hapo. Lakini pia anaweza kuchukua mafuta ya mgando akajipaka na lotion pia akajipaka ili tu ang'ae. Zaidi sana hata nywele anaweza kutumia mafuta mengine akajipaka ili tu nywele ing'ae. Lakini sio vipodozi vya Grace. Vipodozi vya Grace, yani unapoongelea vipodozi vya Grace unaongelea bidhaa za Zoa Zoa. Zoa Zoa unapotumia ni zaidi ya lotion, ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya sabuni, ni zaidi ya dawa ya mswaki. Nisiende mbali kusema sana. Leo nataka nizungumzie hayo, na leo tumetembelewa na mgeni ambaye yeye kwa ukweli ameniambia kumbe ni zaidi ya mafuta. Kumbe, na alitumia hilo neno, kumbe bwana ni zaidi ya mafuta. Yeye mwenyewe ataeleza zaidi nini kilichotokea. Karibu sana.
Asante,
Nani jina ili aweze kukufahamu, mtu mmoja anayekutazama kutoka kule Njombe, kutoka kule Mbeya, kutoka Songea, hata Kigoma. Karibu.
nakushukuru Pastor Caesar. Naitwa Jafet Samuel.
Jafet Samuel.
Jafet Samuel. Nashughulika na electrical installation pamoja na solar system.
Aha. Oh, wewe ni engineer.
Yes.
Okay. By the way, yani huyu ni engineer wa umeme. Mimi niseme kitu kimoja, nimpe tu sifa zake, maua yake ya kutosha kabisa. Juzi hapa tulipata tatizo Grace Product ya kuingiliwa na maji, mafuriko ya maji katika kiwanda chetu, na maji yakaleta madhara makubwa sana kwenye kiwanda, ambapo ilitupelekea mpaka tukahamisha kiwanda kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na tulipomaliza kuhamisha kile kiwanda, tukafanya installation mpya kabisa ya umeme. Na tulipofanya ile installation ya umeme, lakini kukawa na complication kubwa sana. Wakaja mafundi kadhaa kuja kujaribu kuondoa ile tatizo, lakini likawa haliwezekani. Na ndipo nikampata huyu engineer Jafet.
Jafet.
Jafet bwana akaja bwana, aligusa tu hivi, ulikaa kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi ile?
Ilikuwa ni muda wa dakika 45.
Dakika 45. Ya, alikuja dakika 45 tu, tatizo lilikuwa limeisha, na mpaka leo kiwanda hakina shoti yoyote. Kila kitu ukigusa tu hivi circuit breaker imejibu. Sijui nini BMC mnasema?
MCB.
MCB imejibu. Yani maana yake ni fundi kabisa. Kwa hiyo hata wewe ukiwa unahitaji kabisa fundi wa umeme wa nyumbani wa uhakika, basi wasiliana nami, atatoa namba yake baadaye.
Bila shaka.
Lakini pia kama pia unataka mambo ya solar, si ndio umesema solar?
Solar system.
Solar system.
Yeah.
Yaani huyu ni msomi, sio kwamba ni kanjanja, ni msomi kabisa. Kwa hiyo sasa akiwa kiwandani hapa tukamfanyia manjonjo ya zawadi kidogo. Bwana hebu nenda nyumbani kidogo, bwana nenda na uzito nyumbani, wajue kwamba ulikuwa Grace Product. Lakini sisi tulimpa tu kwa nia njema tu, wala hatukuwa na lolote. Lakini matokeo yake ndio haya atakayokueleza. Tuambie ni kulikoni?
Kwanza nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu kunikutanisha na Pastor Caesar pamoja na bidhaa za asili kutoka Grace Product.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mara ya kwanza Nilikuwa nikiziangalia naona si mafuta tu ya kawaida kama ilivyo kawaida.
Kama yale unayonunuaga pale nyumbani kwako.
Sasa nilichokuja kufurahi zaidi, ulinipatia zawadi ya sabuni ya kuogea na mafuta ya lotion pamoja na dawa ya mswaki.
Dawa ya mswaki ya kabisa.
Nilipofika jioni ile nimeogea ile sabuni ya Grace ile zoa zoa ile.
Ile zoa zoa.
Nikaogea kwanza ina povu. Nikaogea ile.
Povu kama lote. Hujawahi kukutana na sabuni kama hiyo?
Adimu. Yaani unajua bwana, hii imekuwa too much.
Too much.
Too much. Baada ya kumaliza nilikuja nikatumia lotion kutoka Grace Product.
Lotion sasa. Okay.
Unajua zamani nilikuwaga nikilala, nilikuwa najikuna sana, najikuna kila mahali. Yaani sikai nikatulia mpaka usingizi utakaponichukua ndio at least naweza nikalala.
Ndio unalala.
Lakini unaona hata makovu.
Wewe mpaka ulikuwa unajichubua hivi?
Nilikuwa najikuna kweli kweli. Nilikuwa najikuna tu kabisa.
I say.
Lakini si unaona vinakauka? Nilivyotumia mafuta, kwanza usiku ule nililala kimya.
Ngoja kwanza. Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Hapo ulitoka saa ngapi? Hebu niambie. Muda uliotoka hapo.
Hapa nilitoka muda wa saa 12 na dakika kama 50 hivi. Nikawasha pikipiki kwenda nyumbani.
Kala. Nyumbani wapi?
Nyumbani naishi Mapinga kule Bagamoyo.
Mapinga. Kwa hiyo unatoka Ukonga unaenda Mapinga. Kwa hiyo unatoka Dar es Salaam unaenda mkoa wa Pwani Bagamoyo.
Naenda mkoa wa Pwani Bagamoyo.
Ukaenda.
Nikaenda, nilipofika muda wa saa 3 kasoro.
Tatu kasoro umeshaingia.
Nikaoga, nikachukua ile sabuni niliyopewa kwenye begi, nikaona sitatumia sabuni nyingine. Leo ngoja nijaribu sabuni kutoka Grace. Nilikuwa najaribu kabisa.
Ulikuwa unajaribu.
Nilikuwa najaribu.
Una test mitambo.
Nikasema ngoja niogee hii sabuni bwana. Nimeoga na kausha maji nijipakae mafuta yangu, nikajipakaa mafuta safi.
Kwa hiyo ulisikia raha ya kuoga.
Nisikia tu raha kabisa.
Unaweza ukaeleza labda tofauti ya ile ulivyokuwa unaoga wakati huo na sabuni zingine na hii ulivyojisikia. Yaani ile hali ya kuoga, achilia mbali ilichotokea. Ile hali ya kuoga tu.
Ile hali ya kuoga bwana, unaifurahia sabuni. Unajua uzuri wa sabuni iwe na povu jingi. Unaifurahia sabuni ina povu la kutosha. Kwanza una refresh.
Okay.
Una refresh vizuri kabisa.
Una refresh. Nimependa hiyo.
Nilimaliza kuoga, nimetumia mafuta, nimesubiri chakula, nimeletewa chakula, nimekula.
Kwa hiyo
Yani kutokana na ule uchovu nini, nikaona sasa nikapumzike. Nilishangaa sana ile siku nimelala mpaka saa 1, saa 2 na asubuhi, na kupigia simu nikakwambia bwana nimeshashindwa kuja leo, nimeshachelewa.
Asubuhi. Hivi ndio maana ulisema nimeshindwa kuja. Kwa sababu ulikuwa ulalagi hivyo.
Silalagi hivyo. Yaani usiku nikistuka, yani unajua kama umelala kwenye kitanda chenye kunguni.
Kwa hiyo ina maana
Unajua ukilala kitanda chenye kunguni, yani muda wote unakuwa ukishtuka huku mara hivi. Lakini ile siku nimetulia tuli.
Umelala.
Nimelala kabisa.
Yaani kuogea mara moja na kujipaka lotion mara moja.
Mara moja tu na kujipaka lotion mara moja. Mpaka dakika hii vidonda donda na nini vinakauka hivi unaviona mwenyewe. Yaani ilikuwa hata nikikaa ofisini kama hivi, yaani utakuta niko busy na kuna kidole au kidogo nimeshafanya hivi.
Ngwana ngwana.
Lakini sasa hivi niko vizuri. Sabuni imenisaidia.
Na hiyo kitu umekuwa nayo kwa muda gani?
Si kwa kweli, yani unajua imekuwa kama ni endelevu kwa sababu nilikuwaga muda mwingine ikizidi naenda mpaka hospitali.
Kwa hiyo ulishaenda mpaka hospitali?
Naenda mpaka hospitali.
Ulipofika wakakwambiaje?
Unapewa dawa ya kupakaa, kujipakaa, muda mwingine wanakupiga sindano.
Kujipaka. Ulishagonga na sindano?
Nimepigwa na sindano, nimeenda hospitali sio moja wala mbili.
Sio moja wala mbili.
Sio moja wala mbili. Unajua hali hiyo, hali muda mwingine sasa inakuwa too much, inazidi. Inazidi, inabidi sasa nichukue at least nipewe dawa. Unafika kwa daktari unamueleza, anakuambia labda sijui magonjwa ya ngozi na nini. Anakupiga sindano lakini
Hakuna kitu. Dozi kwa mfano, dozi ya sindano kama ngapi?
nakumbuka mara ya mwisho nilipigwa sindano nilikuwa naishi Ubungo Golani kule.
Golani. Hivi tangu kipindi kile?
Toka kipindi kile mimi nilikuwa nachukulia labda ni Kawaida, lakini kuna muda inazidi kabisa.
Hawakuwahi kukwambia unaitwa ugonjwa gani labda au kitu hawaja?
Hawakuwahi kuniambia labda nina ugonjwa, wananiambia tu labda bakteria na nini katika shughuli zetu pita pita mbalimbali.
Mhm.
Naambiwa labda either umeshika kitu kibaya na nini. Kulikuwa na mlinzi alikuwa anaitwa Steve kule Golani.
Mhm. Mm.
Alikuwa ananiambia sana muda mwingine labda umeshika majani ambayo sio mazuri.
Mm. Mm.
Na mimi nikaendelea kuamini hivyo, enda ikawa kuna kitu nimekishika sio kizuri. Lakini sasa ile hali nashangaa inakuja inapungua tu, lakini inakuwa pale pale.
Mhm.
Lakini sasa hivi toka nitumie ile sabuni ya Zoa Zoa na ile lotion, mpaka vidonda vinakauka, vile vipele vyote.
Mm. Mhm. Mm. Na hakuna kuwashwa.
Si unaona mwenyewe niko smart.
Safi kabisa. Na
Toka nianze kutumia sijamaliza wiki.
ni kweli leo wiki haijaisha.
Wiki haijaisha. Wiki haijaisha kabisa.
Unalala usingizi.
Nalala usingizi.
I see. Kwa sasa hivi una amani.
Nina raha sana.
Kwa hiyo ina maana tangu kipindi kile we maisha yako ni kulala mangamngam tu.
Hata nikilala yani ukishtuka tu usiku tayari unajikuna huku, utajikuna huku mpaka usingizi ule uje kuchukue tena ndio utatulia.
Mm.
Nilikuwa nikilala hata mke wangu ananiambia hivi unakuwa na shida gani sasa kujikuna kama nini?
Ehe. Mm.
Ile hali imenitesa muda mrefu.
Nimekutesa muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Lakini toka
Ile ni karibu zaidi ya miaka 5.
zaidi ya miaka inaelekea miaka 5, kwa sababu kutoka 2019,
Nakumbuka. Tangu mwaka 2019.
toka 2019 hiyo. 2019.
Na hospitali umehamia hii, umeenda nyingine. Umeenda hii, umeenda ile.
Nimepewa vidonge mbalimbali, muda unapewa vidonge vya kutuliza na nini, lakini ile hali haishi.
Aishi.
Yaani ningelikuwa labda nina rangi nyeupe ngozi yangu, ningekuwa na makovu mengi sana.
Mm. Mm. Lakini sema kwa sababu rangi
Lakini yanafichwa na kala. Yanafichwa na kala. Kweli kabisa.
rangi ndio inakuficha.
Rangi ndio inanificha.
Lakini madoti doti yangekuwa
Pamoja na hivyo mengi unaweza ukayaona kabisa kwa sababu
si hapa inaonekana iko wazi. Hiyo bado ilikuwa inaonekana ilikuwa kubwa zaidi.
yanakauka. Kwa sababu inawasha, yani ikiwa hivi inawasha, yani unaikuna mle mle kwenye kidonda tu.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu, si unaona nani?
Mm.
Napaka ile lotion, ngozi inakuwa clear.
Lotion, yeah. Safi.
Safi. Safi kabisa.
Kwa hiyo ni sabuni ya Zoa Zoa na lotion ya garlic and honey.
Ile ni sabuni ya Zoa Zoa.
Ile si nilikupa lotion ilikuwa kubwa. Ilikuwa Zoa Zoa ile.
Ilikuwa
Ilikuwa Zoa Zoa lotion. Kwa hiyo sabuni ya Zoa Zoa na lotion yake.
na lotion yake.
I see.
Nimeifurahia sana kwa kweli.
Mm.
Natamani
Mm.
hizi bidhaa niziuze kule mtaani kwetu.
Mm. Uziuze. Okay, kule Bagamoyo.
Kule Bagamoyo kule.
Mm.
Natamani at least niwe na kakibanda kadogo.
Mm, mm. Uweke bidhaa.
Kwa sababu imenisaidia, nimeiona.
Uh-huh.
Siwezi kuona wenzangu kule wanavyokuwa wanahangaika.
Wanahangaika. Mm.
Niwapelekee.
Nao wapate ile neema.
Nao wapate.
I see.
Imekuwa neema sana.
I see. Kwa hiyo sabuni ya Zoa Zoa, lotion ya Zoa Zoa.
Na lotion ya Zoa.
Ehe, vipi dawa ya meno?
Dawa ya meno.
Mhm.
Dawa ya meno naitumia.
Mm.
Unajua asilimia kubwa mimi dawa ya meno mara nyingi hata kusukutua mswaki na sababu natoka nyumbani usiku,
Mm. Mm.
narudi usiku.
Mm.
Maana yake hata uso utanawa njiani kule.
Mhm.
Lakini sasa hivi nalazimika ile dawa hata nisiposukutua mswaki nitachukua tu kidogo naiweka mdomoni naondoka nayo mdogo mdogo.
Eh. Eh. Mm. Eh. I see.
Ni tofauti na zile zingine, unajua zile zingine ukitumia ile ni chungu kali kweli kweli, unaona hii namna gani?
Kali. Mdomo unawaka moto. Lakini hii unaisikia raha.
Lakini ni yani kaupepo kanapita tu mdomoni, safi kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimeipenda sana hii bidhaa, penda sana.
I see. Na mama anaizungumziaje?
Mama yeye upande wake anakwambia mafuta ya watoto yale mafuta ya watoto sababu nina mtoto mdogo ana miezi 7 nafikiri anaelekea 8.
Mm. Mm. Mafuta ya watoto. Ah, nilikupa na mafuta ya watoto eh. Ehe. Uh-huh.
Mafuta ya watoto kwa sababu amekuwa amekijaribu mafuta mengi kweli yale ya watoto ananunua maeneo ya pharmacy wapi.
Yanamkataa.
Mtoto alikuwa anatoka vipele vipele vidogo vidogo vingi, akienda kliniki anaambiwa labda joto, anaambiwa joto.
Joto.
Sasa vipele haviishi, anaambiwa atumie sabuni sijui ya, amejaribu kutumia sana lakini vile vipele haviishi, na mimi nikaamini ni joto.
Kwa hiyo mkabaki hapo kwenye joto.
Nikaamini tu ni joto.
Ngoja joto litaisha.
Joto litaisha. Lakini amekuja kupakwa mafuta yale ya mgando.
Uliokupa ya My Baby Gardener.
Ngoja nikuonyeshe picha ya katoto jinsi kalivyo nani sura yake sasa hivi.
Karibu ng'aa. Umekapiga na picha.
Nimekapiga picha.
Hiyo katumia siku ngapi?
Katumia siku 3 tu.
He. Mama.
Huoni hata kiukurutu sijui wapi.
Hebu nitumie kwenye WhatsApp hii.
Unajua bidhaa hii ni asili.
Na hakuwa hivi, alikuwa mapele mapele.
Alikuwa na vipele vipele vidogo vidogo vingi. Yaani ukimwangalia unaona huyu anaharibika sasa hivi. Yaani mpaka unatamani sijui akapigwe sindano sijui, ila ukimpeleka kliniki unaambiwa ni joto, hana tatizo lolote.
Mtazamaji ni najua mtazamaji atapenda aone hii picha. Utapenda niwaonyeshe?
Kabisa, inakuwa vizuri kabisa.
Basi ngoja tuwaonyeshe, mtazame hiyo picha. Itazame tu hiyo picha hiyo. Hiyo iko hapo hewani. I say ameng'aa kweli kweli yani.
Si.
Yani katokea kabisa. Kwa hiyo yeye mama katulia kwenye mafuta ya watoto.
Mafuta ya watoto. Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinamnyima raha kweli kweli.
Kumuona mtoto wake ana mapele mapele.
Kitu ambacho kilikuwa kinamnyima raha kweli kweli. Wengine wanasema labda mafuta anayopakawa hajaendana naye.
Yeye.
Yaani unajua ile siku umenipatia hii zawadi, nikamwambia basi jaribu tu na hii, kama na hii itashindikana basi hatutakuwa tunampaka mafuta.
Tutamwacha tu hivyo.
Tutamwacha tu vile vile.
Na mtoto wenu mnampenda.
Siku 3.
Siku tatu tu mtoto kang'aa namna hii.
Siku 3. Yaani unajua ni kama ajabu unajua. Kama ajabu. Yaani unajua vitu vingine.
Ni kama muujiza.
Unajua alafu nilikuwa najaribu.
Ulikuwa utumii, ulikuwa unajaribu.
Nilikuwa najaribu. Lakini mpaka dakika hii
Umeshajua bidhaa ya mtoto wako.
uniambii kitu kuhusu Grace Product. La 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 la.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yoyote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoazoa, ndo nilioanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Product.
Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la mangimangi lililopo karibu yako hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachubuka nini hii, niko vizuri.
Zoazoa is the way to go.
Ewe mzazi au mlezi, umewahi kujiuliza njia sahihi ya kumlinda mwanao asipatwe na magonjwa nyemelezi ya ngozi? Yawezekana jibu ni ndio. Ila je, unatumia mafuta gani kulinda ngozi yake? Yawezekana umetumia mafuta mengi, lakini tatizo la ngozi kwa mwanao bado liko pale pale. Grace Product, kwa kumjali mwanao, wamekuletea mafuta bora ya mgando kwa ulinzi wa ngozi ya mwanao na kuwa kwenye muonekano mzuri wakati wote. Ngoja nikupe siri. Kwa mtoto mwenye umri wa miaka 12 kushuka chini, muogeshe kwa kutumia sabuni ya Zoazoa, kisha mpake mafuta ya Grace My Baby Gardener. Na kwa Mtoto mwenye umri kuanzia miaka 12 na kuendelea, mwogeshe kwa kutumia sabuni ya Zoazoa, kisha mpake mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardener. Kumbuka, mafuta haya yametengenezwa na viambata vya kiasili ambayo yatasaidia kuondoa matatizo ya ngozi kwa mtoto wako kama vile utangotango, mba, vipele, miwasho kwenye ngozi ya mtoto wako. Jipatie mafuta haya na bidhaa nyingine nyingi kwenye maduka yote nchini. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba zifuatazo: 0758999993 au 0782805777.
Zoazoa is the way to go.
I say.
Mungu ni mwema.
Na yeye vipi? Okay, mafuta aliongelea watoto tu, hii Zoa Zoa nyingine lotion
Alipenda sana nani ya watoto kwa sababu
ya watoto kwa sababu ya mtoto wake. Sababu mtoto na mama na mtoto wake.
kwa sababu akiangalia zaidi upande wangu mimi nilivyokuwa nahangaikaga namna gani, hata yeye anafurahia, anasema sasa hivi hujikuni kama zamani. Sasa hivi nalala natulia.
I say.
Nalala usingizi.
I say, umemsikia Jafet alivyozungumza. Amemzungumzia Zoa Zoa sabuni, Grace Manjano sabuni, lakini amezungumzia na lotion garlic and honey, nani Zoa Zoa lotion.
Yes.
Ameogea hiyo sabuni. Amekuwa anajikuna muda mrefu. Lakini naona kama bado kidogo inaendelea kukuweka vizuri mpaka sasa hivi. Kwa at least mpaka sasa hivi unalala kabisa.
Analala usingizi sasa hivi sihangaiki, nikishaoga nimejipaka mafuta. Usingizi.
Kwa hiyo hiyo kauli yake umeisikia. Na amehangaika zaidi ya miaka 5.
Ni zaidi ya miaka.
Miaka 5 mtu anahangaika katika hali ambayo ameenda kila hospitali, amekunywa dawa, amechomwa sindano, amefanya nini, hakuna kitu kilichotokea. Lakini amekuja tu ameogea sabuni ya Zoa Zoa, akajipaka lotion ya Zoa Zoa, mambo yote yamekuwa sawa.
Yeah.
Ila ameenda mbali zaidi. Utamu ambao aliupata kwa mtoto wake. Mtoto wake bwana, imekuwa amazing. Daktari, naona umeingia daktari. Karibu bwana kwenye show. Hebu njoo bwana. Najua hapa wanajiuliza kwani yuko wapi jamani. Nasema jamani nilivaa tu viatu vyake lakini mwenyewe ameingia. Karibu bwana. Karibu.
Ah, nipo. Mm.
Karibu sana.
Ah, asante.
Niko na Engineer Jafet.
Mm.
Nipo na Engineer Jafet bwana. Ametuambia mambo makubwa.
Mm.
Ametuambia mambo makubwa kabisa. Anasema tulimpa zawadi siku ile alipomaliza kazi hapa ya umeme, mambo yetu yakawa vizuri hapa kiwandani.
Mafuta.
Tukampa zawadi.
Mm.
Tukampa zawadi, nakumbuka tukampa sabuni ya Zoa Zoa, tukampa lotion ya Zoa Zoa, alafu tukampa na mafuta ya watoto na dawa ya meno, vitu vitatu.
Na lotion. Mm.
Lakini tulikupa na sabuni ya kufulia ya mche.
Na sabuni ya kufulia hiyo.
Hiyo nataka uniambie baadaye, uniambie.
Bado sijaitumia.
Ile hujatumia bado, hujapata fursa.
Bado sijapata fursa ya kutumia.
Okay.
Nafikiri nikikaa nyumbani nahitaji nifue kwa mkono wangu mwenyewe.
Ili we feel. Okay.
Yaani ulivyo mbaya sasa, yaani kwamba hutaki kumpa mama afue ili akupe matokeo, unataka ufue mwenyewe.
Nataka nijaribu mwenyewe kwa sababu unajua ni sabuni nyingi unajua ni sabuni nyingi sana.
Nakuelewa.
Ni sabuni nyingi sana ambazo tumewahi kuzitumia na nini, lakini hii niliyoitumia kutoka Grace
Mm.
Hii ni tofauti.
nimeona matokeo chanya. Kwa na ile nataka nione lo, nakwambia Mungu ni mwema.
Okay. Kwa hiyo anachosema Jafet, yani yeye kwa miaka zaidi ya 5 amekuwa na tatizo la ukifika usiku kulala halali, ni ngwalala ngwalala tu, ni kujikuna.
Mm. Mm.
Amejikuna mpaka unaona vipele mpaka kama hivi.
Vinakauka hivi.
Hii anasema hii sasa hivi ndio inakauka baada ya hiyo sabuni.
Vinakauka kabla sijatumia nani.
Kwa mpaka kwa unajichubua hivi.
Nilikuwa yani ni kujikuna tu tuna.
Yeah.
Hivi vidonda hivi ninavyoviona hivi, juzi nilivyokuwa nafanya kazi hapa kabla sijatumia, vilikuwa vidonda hivi, lakini baada ya kuogea ile sabuni na kujipaka ile mafuta,
Mm.
Ile lotion.
Umekauka.
vinakauka vyenyewe.
Wow.
Alafu na mwasho umeisha.
Na mwasho umeisha.
Ah, na hakuna kitu kinatesa kama mwili kuwasha.
Nilikuwa nahangaika.
Anakuambia kwamba ameenda hospitali na hospitali, amepigwa sindano, amepigwa madawa, amepewa dawa za kupaka miaka.
Mm.
Miaka mingapi?
Hicho kitu miaka 5 kwangu mwaka 2019.
Ni zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Toka 2019 mpaka leo.
Wacha, pole.
Kwa hiyo amehangaika kiasi hicho, lakini juzi ile tulivyompa, anasema alipofika tu nyumbani usiku akachukua ile sabuni, anasema ngoja
Mhm. Mm. Mm.
Nilikuwa najaribu.
nikaijaribu hii bidhaa ya Zoazoa nione kama kweli vile vitu walikuwa wananiambia bidhaa ni nzuri, kama ni nzuri kweli. Anasema ameogea kwanza, amesema kwanza povu lake sio la nchi hii.
Jingi.
Povu, anasema ameenjoy, akaenjoy kuoga, akapata ile sensation, anasema ile feeling, yani ile feeling ya kuoga ile, yani akaji wow na yale mapovu.
Mm. Yeah.
Na alipomaliza hapo akaenda akajidunga na nini na lotion ya Zoazoa.
Yeah.
Anakuambia alipomaliza kula ugali akaenda kulala akisubiri kuanza kuwashwa, lakini anashangaa hakuna kuwashwa.
Usingizi pale pale.
Hakusikia tena mwasho wowote.
Usingizi, anasema kesho yake alinipigia simu asubuhi ananiambia leo sitaweza kuja. Kumbe Zoazoa
Nilichelewa.
Kachelewa kuamka.
imemfanya hadi kae.
Nililala usingizi ya mrefu.
Alilala usingizi ambao hajalala miaka 5.
Jamani.
I say.
Alinipigia simu, mimi nishangaa mbona Jaffe sio kawaida yake kusema leo hawezi kuja.
Mm. Mm. Mm.
Sio kawaida yake. Jaffe ikiwa kazi kazi, saa 1 yuko hapo.
Ya kwenye kazi namjua, kwenye
Bas.
Saa 1 yuko hapo ashafika.
muda, kwenye siku muda ya
Lakini siku hiyo amenipigia simu saa 2:30.
amelala.
Kumbe ndio kaamka, ndio kashtuka, hajawahi kulala miaka 5.
Ah, kwetu ni habari nzuri sana ya kwa sababu watu wengi wanaishi kwenye hilo.
Umeona?
Tumekuwa tukipata pia watu wengi sana wakiwa wanalalamika kwa habari ya kuwashwa. Sasa imagine huyu anasema toka mwaka 2019 hajawahi kulala. Kwa hiyo ulikuwa unalala tu masaa machache, kitendo kile cha kuamka tu unaendelea kujikuna, yaani kabisa ile ngwalangwala.
Shaingia kitandani, yani ni kujikuna tu.
Mpaka vidonda hivi namna hii.
Shaingia kitandani ni kujikuna tu. Yani mpaka utakapochoka usingizi sasa unaanza kukuchukua usiku ule, ukikuchukua usingizi hapo ndio at least unatulia.
Maskini. Na huo mwasho ulikuwa unakuanzia wakati gani? Ni baada ya kuoga au kitendo tu cha kwenda kitandani kulala?
Yani ni ile tu ukishatulia ushughulike na chochote.
Mm.
Hata hivi nilivyokaa hapa, maana yake utaona tu tayari nimesha napitisha mkono kidogo, nimefanya hivi.
Mm. Mm. Anza kujikuna. Mm.
Yani ilikuwa situli.
Alafu hicho kitu nisha kuona sana. Hadi kwa ni nini?
Mm. I see.
Yani nikikaa tu nitulie, lakini nikiwa nashughulika hichi na kile na kile na nini, nakuwa hamna.
Na mpaka wakati huo ulikuwa umeenda kwa madaktari, ukawa umepewa dawa, sindano, nini? Wao walikuwa wanasema shida ilikuwa ni nini?
Wanakuambia tu labda infection za kawaida. Infection za kawaida, wanakupa dawa ya kutuliza au wanakuchoma sindano ya sijajua wataalamu wanakuambia nini, lakini wanakupiga sindano, wanakuambia labda, wanakuandikia labda sindano 3 kwa siku, kwa muda wa siku 3.
Mhm. Mm. Kwa wiki 3, eh. Na zilikuwa zinaleta matokeo chanya?
Ile itakupunguzia tu kidogo, lakini sasa haiwezi, haikuwa haishi, inakupunguzia tu kidogo, lakini shughuli iko pale.
Mm. Mi mpaka naogopa kwa sababu watu wengi sana wana matatizo sana ya ngozi.
Ni shida.
Mi nafikiri tuwe na tufanye jitihada zaidi ya kutoa hii elimu ya kuhusiana na hii sabuni pamoja na lotion ya Zoazoa ili iweze kuwafikia watu wengi, kwa sababu ukiwaangalia watu wengi sasa hivi ambao wamejikuna, kuna watu wanakujaga kwetu, akikufungulia mgongo hivi siza, utafikia alipigwa fimbo, kumbe ni kujikuna ile, na mtu mpaka anamwambia mke, anachukua mpaka kijiti, hawezi kulala, anajikuna na vijiti, matokeo yake anajichubua. Lakini shuhuda ni huyu hapa, amesema kwamba kutokana na kupata tatizo la kuwashwa kwa muda mrefu, katumia tu siku ya kwanza na siku hiyo majibu yakatokea. Kwa hiyo nafikiri hii elimu inatakiwa itolewe sana, kwa sababu ni wengi ambao wanapitia kwenye changamoto hiyo, si ndio mzee wa Neema?
Muda huo huo. Yeah. Yeah, ndio maana nimesema tangu mwanzo hapa jamani.
Yeah. Mm.
Zoazoa product ni zaidi ya bidhaa ya cosmetics ya vipodozi, ni zaidi ya vipodozi.
Yeah, yeah. Mm.
Yaani nachelea tu kusema ni kitu fulani kwa sababu labda kuna mamlaka zitanibana kusema ehe, mbona umezungumza hivi, lakini nasema hivi ni zaidi ya vipodozi.
Mm. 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 Mm.
Vipodozi vingine tumia tu kwa sababu unataka kung'aa, ngozi ing'ae, sio unataka labda nywele sijui ni ng'ae, lakini sio Zoazoa.
Mm.
Zoazoa unang'aa, unatibika, yani kila kitu unaimarika, kila kitu bidhaa za Zoazoa.
Unatibika. Asante sana.
Kwa hiyo vipodozi vinafanya kazi nzuri sana kama anavyosema hapa mzee wa Neema, ni zaidi ya vipodozi vingine, vinasaidia sana.
Ni zaidi ya vipodozi. Yeah. Ni zaidi ya vipodozi. Yaani sio, yaani huwezi ukasema vipodozi. Hii inaweza mimi nasema vipodozi dawa.
Huwezi kusema tu kipodozi kama kipodozi cha kawaida.
Mimi nasema tu hivi nadiriki, na mtu kama atakuja kuniuliza nitamjibu vipodozi dawa. Jafet huyu hapa.
Ni tiba.
Ngoja nikuulize. Jafet, una mashaka nikisema ni vipodozi dawa?
Sina mashaka.
Hebu rudia hilo neno umesema ni nini?
Ni tiba.
Ni tiba.
Ni zaidi ya tiba.
Ni zaidi ya tiba, maana umehangaika miaka.
Nimelala usingizi. Nimelala usingizi mpaka fofofo.
Mpaka umechelewa kazi.
Sio kawaida yangu mimi kushtuka.
Umelala usingizi fofofo.
Sio kawaida yangu mimi napitiwa usingizi eti mpaka saa 2 asubuhi. Sio kawaida yangu kabisa.
Wewe ni mchapakazi.
Sio kawaida kabisa.
Yeah. Nimefurahi kunialika kwenye kipindi mzee wa nyumba.
I see.
Mpaka dakika hii simu yangu mimi asubuhi ili niamke mapema naweka alarm.
Yeah.
Unaweka alarm kwa sababu haiwezekani tena sasa. Lakini zamani uhitaji alarm.
Nalala kweli kweli. Si nilikuwa sihitaji alarm kabisa.
Unaamka tu kwa sababu
Kwa sababu unachoka tu unaona bora niendelee kushughulika tu ili ile hali ni sahau. Lakini naweka alarm ili niamke asubuhi mapema.
kwa sasa hivi unaweka alarm. Jamani, bidhaa za Zoa Zoa ni zaidi ya vipodozi.
Ni zaidi ya vipodozi.
Ni zaidi ya vipodozi. Kwa hiyo wewe baba, wewe mama, hebu nunua hii bidhaa kwa ajili ya familia yako. Podoa familia yako, weka familia yako vizuri, lakini wakati huo huo unapodoa huku unaitibu familia yako bila wewe kujua. Maana hii miili ina mambo mengi.
Na mambo mengi sana.
Unaweza kukuta kuna vitu vinaanza huko ndani, unavotia tu mafuta ya lotion yale, vile vitu vinapotea tu wenyewe hujui. Kwa hiyo usinunue tu nani li lotion ili mradi. Nunua lotion ambayo ni lotion lakini pia ni tiba.
Ni tiba.
Tiba kwa maana inaweka ngozi yako vizuri, inaitibu, hivyo hivyo. Fanya hivyo. Watoto mara nyingi watu watulali na watoto wetu. Kama huyu kwa mfano ni mtu mzima, yeye anawashwa. Watoto wengine mara nyingi wakiwashwa hawasemagi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto sasa usiku halali, anaenda shuleni, anaenda kulala shuleni.
Anateseka kwenye kuwashwa.
Anateseka sana.
Anawashwa. Umeelewa? Anawashwa. Sasa nini kifanyike? Mnunulie lotion ya Zoa Zoa, mnunulie nini sabuni ya Zoa Zoa, aogee. Wanunulie watoto wako. Yaani wewe ni kawaida wanaogea sabuni ya Zoa Zoa, wanajipaka mafuta ya My Baby Gardener au lotion ya Zoa Zoa.
Yeah.
Wakati wote unakuwa vizuri, na we baba vile vile kwenye shughuli zako, ili usiwe tena mara uko hivi, mara hivi hivi, mara ngwala ngwala unaambiwa sijui nini, unasema sijui hapa sijui kuna nini.
Ngwalangwala.
Acha, yani usihangaike hivyo. Nunua tu sabuni yako ya Zoa Zoa na lotion yako ya Zoa Zoa. Ndio vile vitu nani vipodozi vyako vya kawaida.
Yeah.
Mimi Zoa Zoa yangu iko wapi? Sabuni yangu iko wapi? Aka hivyo ndio maisha.
Ushuhuda si wanaona hata na wao tunavong'aa, tunavyopendeza.
Kwa hiyo embu jiweke katika hilo.
Yeah.
Iangalie familia yako, ipende familia yako. Usinunue vipodozi mradi vipodozi. Nunua vipodozi ambavyo ni zaidi ya vipodozi.
Ni tiba.
Usinunue ni umeongea sana. Nunua vipodozi iwe umesema ni tiba. Ni tiba kabisa. Kama mtu amejitibiwa miaka 5 anawashwa na hajawahi kupata nafuu, lakini ametumia Zoa Zoa sabuni na lotion ya Zoa Zoa mara moja tu, kapona hapo hapo mpaka leo.
Mara moja tu.
Wewe unasubiri nini? Nimefurahi sana kuzungumza na nyie leo, lakini nimefurahi kuwa steering leo wa Grace na asili yangu. Lakini mwenye steering pia naye ameingia, na kushukuru daktari kwa kuungana na sisi.
Asante.
Maana maneno yako yameongeza munyu, umesikia ladha hasa ile ya Grace na asili yangu. Najua umejifunza mengi, lakini usiishie kwenye kujifunza, ingia kwenye matendo, chukua hatua, nenda katafute bidhaa za Grace. Madukani kote nchi nzima bidhaa hizi zipo. Swali la mwisho kwa ndugu yangu Jafet. Je, utaendelea kutumia bidhaa za Zoa Zoa miaka yote?
Miaka yote. Miaka yote.
Umesikia, miaka yote. Na wewe unasubiri nini kutumia miaka yote?
Miaka yote.
Enda bwana ukatumia hizo bidhaa. Hii ni Grace na asili yangu. Endelea kutazama Top TV, iendelee kukuimarisha. Asante sana.